Lakini yani zile zinatiwa chumvi, ndimu haitiwi, inatiwa tu chumvi basi.
Wanatiaga na ndimu, chumvi ama ni mnakula tu zenyewe kawaida? Pilipili nakula yenyewe kama yenyewe, au pilipili?
Pilipili hapana haitiwi, kwa sababu mchawi hali pilipili. Mchawi kabisa, mchawi yule ambaye anakwenda kufanya kazi, pilipili hali, atakula tu mchana kama hivi unavyoniona hapa tunaongea. Lakini nikiwa kwenye kazi yangu sifanyi, sitakiwi kula kwa sababu ina madhara kwangu, inaweza ikaniweka ikaniletea madhara mwilini, nikashindwa kupaa kuondoka siku tunayopanga kuondoka kwenda safari.
Pilipili ina madhara kwake, au nyama ya binadamu na pilipili haviendani.
Nyama ya binadamu kwanza ina chumvi chumvi, ndio maana chumvi naweka kidogo, ndio maana chumvi tunaweka kidogo, hata kuichemsha tunachemsha hivi kidogo. Kwa hiyo kuna wenzetu wengine kama mimi nilikuwa mgeni, nilishindwa kula ile nyama kwa sababu ile nyama ilikuwa haina chumvi, lakini wenyewe wakasema mbona ina chumvi kula, mbona ina chumvi kula. Kwa kweli nilikula na nilikuwa na ule mchuzi nilikunywa, akanitambulisha pale, nikafunga na ndoa pale pale mara ya pili sasa, maana ukisha na ya kule ehe, nikafunga ndoa.
Mara ya pili, ndoa ya duniani kawaida na ndoa ya kwenye uchawi huko.
Nilipofunga ndoa hiyo ndoa
Ndoa hiyo ilifungwaje? Nataka unielezee, kuna maandalizi pale, nini kilifanyika?
ilivyo maandalizi ya pale, nilifunga ndoa tu kama duniani tunavyofunga, ila
Ni nani ambaye alifungisha ndoa hapo? Ni kiongozi gani?
kule kuna mwenyekiti wetu ndiye anayefunganisha ndoa, ambaye anaekti kama, yani yule mwenyekiti wetu anakuwa kama ndio mchungaji.
Mchungaji au padri au shehe?
Ehe, mchungaji anavaa joha kabisa jeusi, anachanganya na jekundu, anakufunganisha kama ndoa inayofunganishwa duniani huku.
Anakuuliza kabisa fulani binti fulani.
Fulani nampenda fulani, binti fulani nampenda fulani, ndio umekubaliana kifo chenu kitakuja kutenganisha mpaka kufa, ndio. Basi nilipofika kule tumekula, tumemaliza, wakanifurahia, wakanishangilia,
Bi harusi
wakanipa zawadi kaniki kama kaniki 8. Wakasema hizi kaniki tunakupa kama zawadi, nyeusi na nyekundu, unavoondoka uwe unavaa.
za rangi gani?
Wakanitengenezea na dawa vimiti, wakavikatakata vimiti vidogo vidogo, wakavifunga mara 7, vingine mara 7, vingine mara 14, vingine mara 14. Wakanifunga kamba hapa, wakanifunga nyingine hapa, wamefunga dawa kwenye mkono. Wakaniambia hizi zitakuwa zinakupa sapota unavopaa kuondoka, hata kama mume wako hajafika bado, inabidi unapaa unaondoka. Na kule pia kwa wachawi na kwenye pia kuna michango, kuna michango 100 100.
Michango ya hiyo sasa ilikuwa michango ya harusi ama michango tu?
Hiyo michango ni michango tunachanga kwa ajili ya wale walioendaga makaburi, ndio panado zetu tunazokunywa sisi tukifika kule tunaumwa vichwa sana, ndio ubongo ule tunachukua tunakoroga na kunywa kama dawa.
Sasa hapo sijakuelewa kidogo. Hiyo kwenye michango hiyo, hizo mia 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 kama mia shilingi 100.
Unaweza kuzitupia.
Ukienda sasa pale, ukienda pale sasa kuchukua huo ubongo, mnakuwa si kama mnanunua. Sasa ni nani ambaye anapokea pesa akupatie ubongo?
Tunaweka pale pale. Naongea mimi fulani, mimi Amina, nataka ubongo wako, naweka hii hela shilingi 10,000 ambazo ni 100 100, naziweka hapa, nataka ubongo wako. Kwa hiyo mimi nikishavuta macho yangu yale, nikifanya vufu, mkono wangu unakuwa umeshaingia kaburini, na nautoa moja kwa moja kwenye kichwa, na nautoa, unakuja naondoka nao.
Kabisa moja kwa moja kwenye kichwa. Lakini huo si lazima awe mtu ambaye amezikwa hivi karibuni.
Mimi hapa nilipo nikiwa mchawi, najua huyu amezikwa karibuni, huyu hajazikwa karibuni.
Ni mwisho mtu ambaye amekaa muda gani kaburini ubongo wake unahitajika? Kwa yaani mtu siku 7 mwisho.
Una siku 7
Baada ya hapo unakuwa umeharibika huo.
unakuwa umeshaharibika, usio na dawa, sio tena huwezi ukakoroga tena kunywa.
Haufai.
Maana sisi maana haturuhusiwi kunywa panado za duniani ukiwa kule.
Haiwezi kuwa Panadol.
Kuna mtu akisema naumwa kichwa, ubongo ule ndio unafanya kazi.
Kwa anapewa udongo. Sasa huo udongo sasa ukishakuwa ukishauchukua pale, ukishatoa hizo 100 100, unakorogwa kama uji.
Ubongo unakorogwa, tunaenda koroga kule kule kama uji.
Kama uji.
Ukishakoroga kama uji unakunywa na unapona kichwa kabisa.
Unakunywa kiasi gani? Kikombe kizima.
Kidogo tu, kama labda kwenye mfuniko huo, unakunywa unapona kabisa, unakuwa fresh kabisa, safi
Na huo inakuwa ni mchungu kama Panadol yenyewe ama
kama panado unavyoziona panado, yani ishara zote kama panado.
ukiwa umekorogwa pale kuna dawa zingine zinachanganywa.
Tuna kuna dawa moja tunaichanganya inaitwa nyeusi, dawa fulani nyeusi inang'aa hivi, unatupia kidogo.
Licha ya kutumika kama Panadol, una kazi gani nyingine ubongo wa binadamu?
Ule una kazi ya kazi nyingine nikikwambia, kwa sababu wewe ni kijana haustahili ukajua. Unaona?
Sasa sio mimi, kule watu wanataka kujua kule.
Aha, haustahili yani hata watu I say.
Yaani tuliweke kwenye mabano kwa kweli. Ubongo wa binadamu Una kazi nyingi sana.
Una kazi nyingi sana. Una kazi kubwa.
Kazi kubwa sana.
Kwa hili hapa sasa, hii kazi yake nyingine hii ndio umegoma kabisa kuniambia.
Ili kazi nyingine kuambia, yani Ni aibu sana.
Au ni aibu kidogo?
Ni aibu kubwa sana. Yaani ni aibu kubwa.
Watu wanatamani kufahamu.
Ndio, acha nikwambie. Ubongo wa binadamu, hizi nyama mnazoziona buchani hizi. Hizi nyama mnazoziona buchani hizi.
Ndio. Za kawaida hizi za ng'ombe.
Nyama za kawaida za ng'ombe hizi. Utamkuta mtu anauza sana nyama. Lakini akishachukua hule akachangana na usembe, anauza, anaweza kauza hata ng'ombe hizi 3 kwa siku akamaliza. Na anapochukua ule anachanganya, anachukua usembe, anachukua na ule, anachukua na mkojo uliolala, anachanganya, anakoroga, anauza sana. Ndio maana kwa mimi hapa nilipo, kwa jinsi hapa nilipo kwa kawaida, jinsi nilivyo, nirudi tena kwenye kawaida wangu sasa wa kawaida. Mimi kwenda kununua nyama buchani bora nile samaki.
Ambapo sasa sawa. Ambapo sasa anaweza akafanya hiyo dawa. Anaweza akafanya hiyo dawa. Yaani labda mfano mtu sasa ndo ana uwezo wa kupata ubongo wa binadamu. Anaweza akafanya hizo dawa mwenyewe bila kwenda kwa mtaalamu, sijui kufanyaje, na biashara ikaenda fresh.
Na biashara inaenda fresh.
Lakini sasa jinsi ya kuupata huo ubongo wa binadamu ni lazima utumie hizo njia za kichawi hivi au mtu tu
unaenda kwa mganga. Waganga wa asili wanavyo, wanakuwa nao, upo uliokauka, upo ndo hujakauka. Kama maji haya, maji yanayoshoa maiti, yale maji ni mabaya sana. Mtu akikulogea kwa maji ya maiti ni mabaya sana. Naona kwenda utakuwa maiti hivyo hivyo mpaka utafikia state utakufa.
Mimi nataka tutoe hii elimu kwa sababu unajua ni umma wa watu wengi sana.
Ndio.
Wanateswa sana na vitu vya kishirikina.
Sana, Ndio.
Lakini utatuzi umekuwa ni mgumu. Ukija kwenye masuala ya dini pia uongo siku hizi umekuwa mwingi.
Mwingi sana, tena sana.
Waganga wa kienyeji ndio hao wanaokuumiza.
Wengi mno sana. Sana.
Kwa hiyo endapo kama kuna ujuzi fulani au kaelimu fulani kanatokea, basi watu wanashukuru, wanapata kujua, hata kama hataweza kufanya hivyo, lakini anajua ni jinsi gani apite, jinsi gani ajiepushe, jinsi gani afanye. Unajua ni vizuri zaidi ukajua ni njia zipi za kufata, hata kama huwezi kuzifanya 100%, lakini kuna watu wanapata kitu, wanaongeza kitu kwenye akili zao. Hapo umeniambia kwenye huo ubongo. Sasa yani akishachanganya hivyo vitu kwenye hiyo sijui ndo bucha sijui nini, anapaka kwenye zile nyama ama Kwa watu wakienda kununua wanakula hivi bila kufahamu.
Ndio. Bucha, hizi bucha za nyama. Anapaka kwenye zile nyama. Wanakula Bila kufahamu.
Nia na madhumuni ni kuteka tu wateja.
Ni kuteka tu wateja, biashara yake ishe, nyama zake ziishe, kwa sababu ni ushirikina huo.
Nyie wenyewe mtajua mmekula ubongo. I say.
Utajua mwenyewe kwa mbele ya safari, mimi nauza nipate maslahi yangu ya pesa.
I say.
Umeona? Ndio hapo sasa.
Na hayo maji ya kuoshea maiti.
Hayo maji ya kuoshea maiti yana kazi nyingi. Maji ya kuoshea maiti unaweza maji ya kuoshea maiti unaweza ukachukua, mtu anaweza akachukua maji ya kuoshea maiti akakutengeneza. Akikutengeneza, yani wewe utakuwa maiti miaka yote nenda rudi. Utakuwa maiti miaka yote Unaishi kama mfu tu.
Unaishi lakini ni kama mfu tu.
Lakini ndio maana wanakuambia hivi, ndio maana wanakuambia kuyapata maji ya kuoshea maiti ni kazi, mpaka uende mwa waganga. Na mganga wanayapata.
Sasa hata hao waganga Kwa sababu pale
Kitu pesa, turudi nyuma. Kitu kinaitwa pesa.
Pesa ndio.
Hawa wote wafanya kazi, wanaofanya kazi wote mochwari. Nafsi yake utaijua? Huwezi ukaijua. Nafsi yangu mimi utaweza ukaijua? Huwezi ukaijua. Kitu pesa, mimi naweza nikatoa wale ni pesa, unatoa tu pesa unampa, ukishampa pesa nataka maji ya kuoshea maiti, itakuja maiti itaoshwa, atachukua yale maji, ndio anampigia simu, anaficha, anampigia simu, anakuja anachukua.
Na wanauza kwa gharama sana.
Yanauzwa kwa gharama, kachupa kale kadogo kanauzwa 200,000.
Kachupa kana ujazo kama wa kiasi gani?
Mpaka laki moja. Chupa za dawa za watoto.
Vile vidogo vile ngapi?
Vile vile 200,000. Vile vile. Tunaongea hapa. Hata sasa hivi ukitoka hapo kaenda kwenye maduka ya asili yale makubwa, unaulizia maji ya maiti, utaambiwa 100,000, 150,000, wengine 200,000.
Ambapo kazi zake ni kubwa sana.
Na kazi yake ni kubwa sana. Kazi yake kuna kurogwa. Anaweza akasema unataka kumtengeneza fulani, tafuta maji maiti. Atafuta maji maiti, yanatengenezwa, unafukiwa wewe chini na jina lako, na kuna dawa inayotengenezwa pale inawekwa pale, usembe, kitu kinachoitwa usembe.
Usembe ni dawa kubwa sana.
Usembe ndio hilo liniambia inapatikana kwenye ule kama ni mti ule sijui ni msalaba, sometimes kwa Waislamu wanakuwa wanaweka ile inaitwa shahada.
Ehe. Ehe, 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 ni dawa kubwa sana.
Lakini iwe imeoza.
Lakini hiyo imeoza. Ni dawa kubwa sana. Kisha changanya pale, wewe kutembea kwako maisha yako yatakuwa ni hivyo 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 mpaka inafikia stage Mwenyezi Mungu anakuchukua, unaondoka. Ndio maana kitu kinachoitwa nani, maji ya maiti ni maji mabaya sana. Lakini yanauzwa kwa watu ambao wanataka kufanya mabaya. Na ukienda kwenye maduka ya madawa, dawa zote unazozitaka kufanya vitu vibaya zipo.
Na wanakuuzia tu vizuri sana.
Na wanakuuzia. Ila wanasikitika, watakwambia unanunua dawa fulani, unataka kumfanyia nani? Wanataka kumfanyia nani?
Sasa kama wanasikitika, kwa nini wanauza?
Sijui na wenyewe sasa ni biashara, ni kupata maslahi ya pesa.
Mwisho siku pale pale tunarudi kwenye hela.
Ehe.
Hela inakufanya mtu ufanye kitu chochote kile.
Yaani kitu kinachoitwa pesa, pesa inafanya mtu fanye kitu chochote kile. Yaani pesa inaweza kukuvusha ng'ambo, pesa inaweza kukupa kiburi. Yaani ndio maana wanasema kitu kinachoitwa pesa ni kibaya.
Pesa ni shetani mkubwa.
Pesa ni shetani mkubwa sana.
I say.
Yaani pesa ni shetani mkubwa. Unaona?
Sawa, bado tunaendelea kujifunza.
Ndio, tuendelee.
Tuliishia pale ambapo sasa unanielezea kuhusiana na kwamba mshafika pale katika ile sehemu mkafungishwa ndoa na ukapewa kaniki kama zawadi, ukapewa vitu ukaveshwa humu, ukapewa na hiyo pete.
Nikavalishwa na pete. Ndio.
Sasa nielezee kuhusu hiyo pete na vitu vingine vikawaje.
Hiyo pete nilipewa pete ya ndoa. Nikaambiwa nivae, nikavaa ile pete, lakini ile cha kawaida.
Ukavaa tu kidole cha kawaida kile kile cha pete.
Sio kile kile cha pete, nilivaa sisi kwa kawaida unavaa pete, unavaa hiki huku. Hiki huku.
Kidole hiki hapa.
Lakini sasa sisi kule unavaa hiki huku. Huwezi ukavaa hiki, unavaa hiki huku. Yaani hichi kinakujulisha kwamba umefunga ndoa ya kichawi.
Ya kichawi.
Kwa mtu anayejua, kwa mtu asiyejua anajua amefunga ndoa ya duniani tu, haina shida. Ndoa ya amefunga ndoa nzuri tu ya kawaida. Lakini mimi najua hii ndoa, alafu ile pete ilikuwa inawaka ikifika saa 2 inaniletea ishara kwamba sasa hivi tunaondoka.
Saa 2 usiku.
Waliniambia kule nikaambiwa hii pete itakuletea ishara kwamba sasa hivi tunaondoka. Kama sio muda wa kuondoka haitawaka, itakaa. Ikifika muda wa kuondoka itakwambia sasa hivi tunaondoka. Mume wako atakwambia jiandae. Na nilipotu basi nilivalishwa pete kule, tukawa tunafunga safari tena tunarudi. Sasa katika kurudi wameshanisherehekea pale, wamenifurahia. Basi wakanipa zawadi, tukawa tunakaa kwenye tayari. Tulipofika kule ngozi tukaiacha. Tukakaa kwenye ungo, ungo ni mkubwa sana.
Uongo nao mlipewa zawadi ama?
Ungo tunachukua kule kule. Yaani kuna sisi kwa ni makao makuu, yaani kwa macho ya kawaida huwezi kaona pale pana nini.
Hayo ni makao makuu.
Unaweza kukuta pale labda pana dawa, pana ndumba, pana mifuko ya kichawi, pana nini imekaa pale.
Ndumba ni nini ndumba? Hilo neno watu wamekuwa wakilizuia tu bwana, wanazoea kuzungumza bwana, yule anafanya ndumba.
Yaani ndumba, anafanya ndumba ni unaweza ukapewa dawa kwamba ikusaidie katika shida zako.
Ndumba ni nini?
Unaweza ukawa na pochi yako unaweka pesa, mtu akakutengenezea dawa akakufungia mule akakuwekea pale. Mwingine anaweza akatengeneza dawa akakutupia hata barabarani kwamba ametupiwa ndumba yule, ndio maana ana mikosi. Inashonwa dawa mule inawekwa mule ndani kwa uzi. Kama ni ya mbaya inashonwa uzi mweusi, kama ya mzuri inashonwa uzi mweupe. Ndio maana inaitwa ndumba. Yule kaikisha ndumba yule hana ujanja. Umeona? Kwa hiyo ile inashonwa ni uchawi huo sasa, na kwa kuna dawa imewekwa mule ndani
Ndumba maana yake sasa kumbe ni uchawi sasa. Lakini kuna watu wanazungumza hilo neno bila kufahamu bwana.
bila kulijua. Lakini kwa sisi ambao tunajua tunaelewa kabisa kwamba mambo haya, hii ndumba inajua ni nini na hii ndumba najua ni kitu gani. Sasa tunarudi tena pale narudi nilikotoka kule sasa nilivyokuwa tunarudi sasa nyumbani.
Mmepewa sasa kwenye ungo huo ungo.
Katika kurudi tumekaa vizuri na mwenzangu, tunakuja na tumepewa na zile nyama tumefungishiwa zimekaushwa, tukafika nyumbani. Yaani unajua tunavyotoka, tunaweza tukatoka Moshi tukafika hapa kutumia nusu saa. Yaani tunavyoondoka na ndege na afadhali. Yaani tunaondoka kama mshale fya.
Haraka sana. Fika.
Fya. Unakuta umeshafika. Basi tulivyofika, tumefika ndani. Kwanza tulitulia nje, kuna uwanja mmoja pale tulikuwa tunakaa, kuna uwanja tu kawaida kama huu hapa. Tukafika pale tukakaa, tukatua mabegi yetu, mandumba yetu ya uchawi yale, mafurushi yetu, mafurushi. Maana kuwa na mafurushi na mavibuyu. Lakini nao kupa sapota kwa ajili ya kuondoka hii hapa. Na hizi, ndio maana
Zile ambazo zilizofungwa humo. Kuna muda unazivua katika maisha ya kawaida au zinakuwa zipo tu lakini hazionekani?
nazivua. Ndio maana mchawi akikamatwa Anatangulia kufunguliwa hizi. Yaani ukimfungua hizi umemvunja nguvu, umemmaliza kila kitu.
Hana ujanja.
Hana ujanja hata kuondoka pale alipokaa. Lakini ukimwachia hivi ndio vinamfanya pae.
Ako unaweza ukamkamata lakini ukajisahau kidogo ukashangaa amekimbia chap, ameyeyuka.
Ameondoka Na ninavyoondoka pale nakuwa nimekaa kama nimekunja miguu hivi na dereva wetu amekaa mbele. Alafu unaweza kukuta ungo mmoja tukakaa watu watano.
Watano kwenye ungo mmoja.
Ungo ni mdogo sana lakini tunakaa watu watano. Na tunafika, na maana ambayo mchawi ana mbinu. Kwa hiyo tukafika, wale tukatua, wale wakaondoka, wakaenda zao kwao, na mimi nikaa naingia ndani. Ingia ndani, nimekuja na nyama zetu zile, siku ya kwanza tumezipika, siku ya pili, siku ya tatu. Akaniambia, mwana sasa umekuwa Concord. Nikasema kwa nini nini? Akasema ndio uchawi wenyewe. Uchawi ninaokupa au ndio kupa ni utajiri. Sasa tumeendelea kukaa. Tunakwenda nyama za kumbe zile nyama zinazokuja pale siku ya tatu tena tulivyokuja kusafiri kuondoka. Kumbe ni nyama watoto wale tunaozaa wale wanataka watoto.
Sijakuelewa hapo. Watoto mnaozaa watoto.
Unanielewa? Zile nyama tunazokula zile, kumbe ni wenzetu wanatoa watoto wao.
Yaani kumbe mkienda kule makao makuu mkiona mnakula zile nyama mnafaidi tu mnakula, lakini kumbe wenzenu wanatoa.
Kuna mmoja wetu katoa. Wanatoa.
Kwa hiyo itafika mahali na nyinyi mnatakiwa mtoe.
Toe. Basi ikafika wakati huo sisi tumekaa kaa, wakawa wanatuacha tu, tunaendelea. Baada ya muda mimi nikakaa nikaja kuzaa mtoto wa kike wa kwanza, wa pili, mtoto mpaka akafika watano. Tunazaa, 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 tunakuwa vizuri, wako vizuri tu. Ndio ubaya wa mchawi. Mchawi akishaona mtoto wa kwanza na kazi nzuri, amefanikiwa, anataka ile nyama mpya ambayo ni nzuri. Basi kama amefika, maana mnakwenda mzunguko. Ukiwa huna mtoto, wanataka ndugu yako ambaye ndugu yangu ambaye ana uwezo ndio nimtoe. Sasa kikafika kipindi cha zamu yangu. Kile kipindi cha zamu yangu ikabidi nikamwambia mume wangu, sasa hivi tumeshakuwa makonko. Yaani mimi sasa nimeshafurahi.
Na wewe unaona ni hali ya kawaida tu.
Yaani ni hali ya kawaida, watu wanaokuwa kule ni hali ya kawaida.
Sio kama mwanzo vile unaogopa mara hivi na hivi.
Basi nilikuwa naogopa kisa hivi kafikia stage siogopi. Basi mume wangu akasema basi tumtoe mtoto yule. Unaona sasa hivi wameanza kutofokea sasa hivi. Mwenyekiti anaanza kuwa mkali. Anasema lazima tutoe nyama ile. Mimi nikamwambia basi tumtoe mtoto yule mwingine, wala akasema mtoto mwingine hatumtaki, tunamtaka yule mtoto wako wa kwanza ambaye alikuwa ni mkubwa na ambaye alikuwa na mafanikio.
Ambaye alikuwa ni mkubwa na ndio alikuwa na mafanikio.
Nikasema hapana, tumezozana na mwenzangu, zozana na mwenzangu. Usiku huo muda wa saa 8 mimi nikagoma kusafiri. Wakanijia wachawi wenzangu usiku, wakanipiga. Ikabidi yule mtoto nikubali nimtoe. Na yule mtoto nilikutoa ile nyama na mimi pia nakula.
Ya mwanao.
Ehe. Basi nikatoa, katika kutoa yule mtoto wa kwanza ile nyama na mtoto wako anavochinjwa unamuona. Anachinjwa kama ng'ombe tunavyochinja ng'ombe ya.
Kwenye shingo kabisa.
Ehe. Inachinjwa bongo natolewa, yani inabidi nakuwa unajikaza
Ubongo sasa ndio wanaotumia kama panado.
kama pana ule sasa ukiwa umekauka unasaga, ukiwa mbichi unachemshwa unaganda kwenye unaganda kwenye nini, kwenye sufuria. Kisha ganda kwenye sufuria, kwa hiyo unakuchota kidogo kidogo kama uji ule uganda ule, mnakuwa mnakula kidogo kidogo. Kwa hiyo pale tulipofika wanachemsha maji kwenye pipa, kisha chemsha maji kwenye pipa wanamdumbukiza. Wakishamdumbukiza ile ngozi inachunika. Na wewe yani ukishaingia kwenye kikundi cha wachawi uwe na moyo wa simba.
Moyo mgumu.
Usiwe na moyo wa huruma, uwe na moyo wa simba. Tunakuwa na moyo wa huruma tukiwa tu duniani, lakini tukifika kule hutaki kuwa na moyo wa huruma. Ndio maana mchawi hana akili. Kwa sababu sisi wachawi hatuna akili. Naweza nikaenda kumloga hata mama wa watu hana hatia.
Haja kufanya kitu chochote.
Hajanifanya chochote. Labda namuona anakula vizuri, roho inaniuma.
Wewe roho inakuuma.
Labda namuona amevaa vizuri.
Na ndio maana hata watu wenye roho mbaya wanaitwa wachawi. Hata kama hana uchawi.
Ndio
Lakini ni sifa ya uchawi kuwa na roho mbaya.
sifa ya uchawi, ndio kazi iliyopo hiyo. Kwa hiyo ndio maana mchawi hana maana. Basi
Sasa kabla hapo ya kuendelea hapo, tukiachana na ubongo, sijui maji ya maiti na nini, kwa binadamu ni kiungo gani chengine hasa wachawi huwa wanatumia katika shughuli zao za kishirikina?
Shughuli zao za kishirikina katika nani, mwili wa binadamu, si ngozi.
Mwili wa binadamu, Ngozi ya binadamu.
Naweza tukazika pale mtu, kumbe hatujamzika, sisi tumeshamchukua ngozi inaanza kufanyika kule, na ile ngozi inaenda kufanyika kule ya binadamu inafanyika kama ndiyo mafuta ya kupaka. Yale mafuta tunapaka sisi. Na wachawi ambao tu wachawi tunakutana kwenye vikao kule, tunakutana na wachawi kama wachawi hata 2000. Ila kila mmoja anataja sehemu aliyotoka, na balozi unamtaja, balozi wa mtaa wako, mji.
Ubalozi wa kawaida au balozi wa kichawi?
Balozi wa kawaida. Mimi nimetoka balozi fulani.
Unajitambulisha.
Ehe. Na niko sehemu fulani, nakaa sehemu fulani, kabila fulani.
Na ngozi ni ngozi ya mtu yoyote.
Na ngozi ya mtu yoyote yule.
Wa kike, wa kiume, mweupe, mweusi.
Wa kike, wa kiume, mweupe, sisi wa Tanzania tunatumia. Umeona? Ehe. Na kitu kingine kinachotumika kwa wachawi, wanachotumia sana sana wachawi, nani, nyayo yako ya mguu inatumika vizuri sana. Kivuli, ngozi ya nyayo, kivuli chako.
Hii ngozi ya nyayo.
Ndio maana wanachukua ngozi. Mchawi akishindwa kivuli, atatumia mbinu yoyote akuue ili apate ngozi.
Kwa unachunwa kabisa mwili mzima, unabaki nyama tu.
Ehe, unachunwa kabisa mwili mzima, unabaki nyama tu. Kwa hiyo inachukuliwa. Kwa hiyo ile nyama ndio nakata kata, tunapasua kabisa kama wanavyopasua buchani.
Na katika nyama ya kula ya kawaida ni sehemu gani hasa ni tamu zaidi?
Inabandikwa.
Kama kwa watu wengine kwenye kuku wanapenda paja, wengine wanapenda vidali, wengine shingo. Katika mwili wa binadamu ipi ni sehemu ambayo watu wengi wanagombania gombania kidogo ni tamu kwao?
Katika mwili wa binadamu kwa njia ya wachawi wanapenda sana sehemu ya matako.
Sehemu ya makalio.